Gangana Info Channel. Subscribe now.
Sawa, tuko na bi mkubwa hapa ambaye kila siku tunamuona akija kwenye banda anakuwa yuko busy kabisa kutunga tunga nyuzi zile. Unatushonea nini? Ah, hizo ndio unashona. Ya kuhifadhia matunda hizo eh?
Ya kuhifadhia matunda jikoni cha kisasa kabisa.
Na unatengeneza mwenyewe.
Natengeneza mwenyewe.
Shilingi ngapi?
Hiki shilingi 25,000. Naweka jikoni, watu wakija wanaona kitu gani, wanashangaa.
Ah, mambo fulani. Lakini zaidi ya hapo unauza nini tena?
Zaidi ya hapo nauza kama hivi vitu vya mkingo,
Ah.
unaona huko
Ah.
yale kule na opena seti ya chai hiyo 5,000.
Na opener. Hiyo opener shilingi ngapi? Okay.
Hiyo 5,000. Na seti ya chai 1,000,000.
Ah.
Ya vikombe vinne, birika na shelfu ya kule jikoni.
Unapatikana wapi wewe?
Napatikana Makumbusho, stendi ya basi. Yaani ofisi yangu iko mkabala na lile lango la kufunguliwa magari yanaposhuka.
Ah, pale stendi ya Makumbusho. Sawa sawa.
Ndio.
Hongera sana.
Asante, karibu.
Kumbushe namba.
Namba ya simu ni 0673 055 654.
Sawa, hongera wewe mkubwa. Unajiita nani?
Nachukua hiki, naitwa Lilian Mwangola.
Sawa, Lilian. Nakuja kuchukua siku zile za mwisho mwisho kukusanya kusanya.
Karibu, karibu. Asante.
Sema hiyo pena ndo nitamka nayo.
Vipi vipi vipi?
Yes.
Vipi vipi?
Ah, okay. Mambo
Poa.
shwari.
Shwari, karibu.
Una biashara gani wewe?
Mimi hapa ninashona nguo na kutengeneza pochi, nachanganya vitenge pamoja na vitambaa.
Bei nzuri.
Bei nzuri kabisa, ofa ya Sabasaba.
Na wewe unashona?
Nashona mimi mwenyewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Erica Mbonde, brand yangu ni Erica Stylish.
Uko wapi wewe?
Niko Tabata Segerea Saneni. Karibu ofisini.
Na namba.
Namba ya simu 0756 44 40 09.
Sawa, hongera sana.
Asante, karibuni.
Sawa, tutaongea na mtu mmoja hapa, lakini bado anamwelekeza mteja hapo. Sawa sawa. Tuzungumze na ambao hawana wateja hapa. Mambo, unaitwa nani shosti?
Poa. Naitwa Juliet Msofe.
Kutokea kampuni gani Juliet?
Kampuni ya Dream Fashion.
Ya nini?
Dream Fashion.
Ambayo iko wapi?
Wigi Mbezi Beach.
Ah, Gwegi Mbezi Beach. Inatengeneza nini?
Sisi tuna design nguo kwa ajili ya wanawake wa Tanzania na wa nje ya Tanzania, na tumetarget kwenye kuwapa wanawake nguo ambazo ni classic, comfortable na timeless.
Sawa. Mfano.
Kwa hiyo
Classic, comfortable and
timeless.
za milele hizo.
Yani atavaa azipite na fashion.
Hazipitwi na fashion hii. Yes.
Yeah, kwa hiyo tuna baada ya kupata mafunzo kutoka TWCC kwenye program ya Fashion and Change, tumeweza kuongeza ubora kwenye nguo zetu ili tuweze kupambana na masoko ya nje.
Ah.
Kwa hiyo yeah.
Na hii unaweza ukavaa ofisini, nyumbani, mtaani.
Hii unavaa ofisini, unavaa kwenye sherehe, yeah, ni batiki ambayo tunatengeneza hapa Tanzania na ni organic 50,000.
Shilingi ngapi kama hii? 50. Na huwa zina rangi tofauti eh?
Zina rangi tofauti, mtu anaweza akatoa kola akashona.
Taja namba zenu za simu.
0718 075562.
Hongereni sana.
Asante.
Sawa. Tutakuja kuzungumza, malizana na mteja kwanza. Yes. Twende kwenye meza nyingine hapa.
Karibu.
Mambo gani haya?
Safi, habari.
Safi, hivi ni nini?
Hizi ni table mats ambazo tunatengeneza kutumia material ya shanga. Kwa tunachukua shanga, tuna design pochi, viatu au kikombe kwa kutumia shanga.
Ah. Hii unaweka mezani?
Tunaweka glass au sahani mezani.
Wanakuwa walete.
Ndio.
Hongera, unaitwa nani?
Naitwa Veronica
Kutoka kampuni gani?
ya Douglas Design.
Iko wapi? Tandika. Namba?
0713 62 37 49. 0713 62 37 49.
Hongereni.
Asante.
Haya, mambo haya wajasiriamali hao, wanawake wakipambania kombe namna hiyo. Yes. Tutarudi tena kwenye ile meza kuzungumza na dada mmoja pale ambaye anapambana na mteja hapo. Shughuli hapo ukija zinaendelea, wateja wanapewa huduma mbalimbali. Yes, na anaonyesha aina ya vitambaa hapo.
Mambo ni mazuri kabisa. Ndio. Sasa Rasta, tuzungumze wakati mwenzako anaelewana na mteja hapa.
Karibu. Karibu sana.
Unaitwa nani shosti?
Mimi
Pole pole pole, nakushikia. Unaitwa nani?
naitwa Antia Desmond.
Unafanya biashara gani?
Mimi ni designer, na design nguo za kike, za kiume, na kampuni yangu inaitwa Antia Collection.
Wapi?
Ipo Kibamba Shule.
Bamba shule. Nguo za kike
Na za kiume.
ndio kama hizi.
Kama hizo hapa. Kuna hii hapa blouse kwa
Sawa sawa. Ona design, kuchora mpaka kushona. Okay, sawa. Kama hiyo shilingi ngapi?
kama hii hapa shilingi
Unapatikana kwa namba gani?
kwa namba 0652258676.
Namba.
Hapana, Kibamba Shule, unaingia upande wa kulia, unatoka mjini, nipo karibu na Kona Bar.
Sawa. Kija wanapenda sana kupata historia, kumbukumbu za wateja wao mbalimbali. Mzee hapa amepata maelezo kupitia saini hapo, na ndio uzuri wa Sabasaba hapa, ili nao waweze kupata mrejesho pengine baadaye. Huwa hizi namba mnatuma message ama ni nini?
Huwa tunatuma
Kwamba bana tumepata mzigo, karibu.
tunakupigia simu, huwa tunapiga simu kwa mteja, tunaweza tukamkumbusha mteja, jamani, umetusahau kidogo, tunaomba ukaribie tena, kuna kitambaa kipya, kuna mshono mpya umekuja, au kuna design mpya imekuja, tunatamani kukuta design yako.
Sawa sawa. Asante sana.
Karibu sana.
Sawa sawa. Okay, tuzungumze na mambo yako dada. Hongera.
Asante.
Ulikuwa unampiga saundi gani?
Alikuwa anataka
Na wewe unamuonyesha kitambaa.
Kuonyesha kitambaa cha
Wewe unawapa kitambaa.
Yes.
Wewe ni fundi. Unashona suti fresh. Yaani poa kabisa. Wow. Safi sana. Unaitwa nani?
Sisi tunaitwa Gana Collection.
Wewe binafsi?
Kampuni inaitwa Gana Collection.
Zaidi ya suti mnafanya.
Tunashona lakini pia tunafanya tunashona bags.
Nyama na ile kanga
Lakini tunafanya cover za maofisini.
tano. Namba.
0676 770.
Mbona aina ya design hizo, mambo yalikuwa safi, nakubali
Tukisema ni madesigner tunamaanisha ni kwamba tunaanzia chini kabisa mpaka juu.
mpaka juu, chini mpaka juu. Wakisema ni madesigner wana maana.
Nipite. Una rekodi?
Tunakuja hapa tumalize kwanza huko. Mambo. Shosti bado anaendelea na maneno. Okay.
Nimechukua mpaka mood board.
Tutarudi pale mpaka tuunge naye.
Mimi nilikuwa nataka nikuonyeshe mood board,
Mambo.
Safi mzima.
nimesahau.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Jane Matero,
Jen Matero. Kutoka kampuni gani?
natoka kampuni ya Sindano ni designer, Sindano Urembo and Design.
Sindano Uzi Urembo and Design. Kutoka wapi?
Natokea Mikocheni, Victoria, opposite na Navy.
Wewe kazi yenu yenyewe ni kupambana na sindano na uzi.
Sindano na wote tunashona kama unavyoona.
Sawa sawa.
Kazi yetu ni hiyo. Mishono yetu mizuri. Tunashona nguo za design zote. Tunashona suti, kaunda suti, tunakuvalisha hata wewe mwenyewe kuiga.
Wacha we. Namba zenu za simu.
Namba zetu za simu ni 01 0715 28 18 92.
Na hapa napo kuna viatu, vile viatu vyenu wanawake.
Yaani hapa hizo ni slippers za kutembelea ndani. Guys, sio
Vimemruka kwanza huu au wote ni sawa? Ah, okay.
Hii imetengenezwa na Samsung
Ambao wako wapi? Bana, mmeona mambo haya? Wabongo ni noma.
Noma, hii handmade, made from here.
Namba zenu za simu.
0714767879.
Mwenge Uruku kijiji. Unaitwa nani?
Naitwa Tatu Mgaya.
Wewe una nini tatu gani?
Na nguo hizi hapa nzuri sana
Wow, gauni fulani la kizazi hivi, unyama fulani nini?
kabisa.
Waacha we. Una kampuni
Inaitwa George Collection.
ambayo iko wapi?
Mwenge
Mwenge, karibu na kituo cha polisi. Mteja akija akisumbua mnampeleka.
Pale kabisa makofi tunampa tunampeleka pale.
Na wewe mwenyewe ukisumbua unampeleka.
Ama tucheleweshe mtu apata kwa wakati. Kwa tu mteja asiwe msumbufu na mbabaiko wa kulipa hela.
Safi, namba zenu?
0684896685.
Wow, mkono ndio unapendeza hivi.
Ya, mkono unapendeza. Naitwa Tulizo Ngwarua. Mimi najihusisha na bidhaa za shanga. Sana na shanga. Tengeneza products kama mnavyoona blouse, hizo
Sogeni za
Sawa.
tunatengeneza
Umepiga bidhaa zako. Hizi shanga tusiulize. Lakini shanga zipo jamani. Nakubali.
Namba 0787218118.
Sawa sawa. Uko wapi ofisi yako?
Chamazi.
Chamazi. Okay. Inaitwaje ofisi? Tulizo Investment. Njoo pendezeshe mkono nini? Hadi kiuno.
Tulizo, kwamba tulizo hapo, tulizo hapo na
Okay.
Karibu sana.
Wapi kwa shehe hapa? Shehe. Shehe vipi bwana? Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Uko vizuri? Eh? Twende. Shehe, asalamu alaykum. Uko vizuri? Unaitwa nani?
Muhammad Said.
Sheikh Muhammad kutokea wapi?
Kutokea Dar es Salaam hapa.
Dar es Salaam sehemu gani?
Operation B.
Kampuni inaitwaje?
Power Life Organic Project Limited.
Power Life. Nini na nini?
Kampuni hii inajihusisha na utengenezaji bidhaa mbalimbali za tiba lishe. Kama unavyoona hapa tuna bidhaa mbalimbali nyingi za kutibu maradhi mbalimbali za
Kwa kuna chai nini?
Ya, kuna chai vipi, vipi tuonje?
Bwana hapa pana chai.
Chai hii hapa.
Umeona bwana?
Hii hapa masala.
Yes. Na mambo fulani hii ni nini? 15.
Hii ni antacid kwa ajili ya wale wenye matatizo ya tumbo, wanaweza kutumia antacid. Karibu.
Sheikh Mohamed namba, taja namba sheikh wangu.
Namba ni 0733 3823 6.
Asante maalim. Haya, hapa pana nini? Asali ama ni nini?
Hii ni juisi kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini.
Ah, inaitwa juisi gani?
Morimix Detox Juice.
Inatoa sumu.
Kwa sababu tunakula vyakula ambavyo vina kemikali, tunakunywa soda, tunakunywa madawa. Kwa hiyo mwili unatengeneza sumu kutokana na vyakula tunavyokula na maisha na hali halisi tunavyoishi tunatakiwa tuweze kuangalia.
Shilingi ngapi?
Juisi yetu inaanzia shilingi 5,000 mpaka 50,000, kutegemea na size.
Natengeneza na nini juisi?
Juisi hii ni mchanganyiko wa mimea mbalimbali na matunda.
Ni tamu.
Ndiyo
Ya kuonja ipo.
ipo.
Yaani onjeshe. Na sumu inatokaje? Unakojoa, unafanyaje? Unatoka jasho ama ni nini? Ah. Ngoja nigonge ladha yake hapa. Nione ni tamu ni chungu. Kidogo tu. Ah. Kama dawa fulani hivi. Na mixi la utamu pia.
Kampuni yetu ya Power Life ndiyo inayozalisha bidhaa zote hizi, lakini pia tunayo kliniki kama unavyoona, kliniki yetu ni kliniki ya Ayurvedic ambayo inajihusisha na vitu vya asili vyote.
Ah. Ah.
Kwa hiyo ndiyo Power Life.
Kwa hiyo ni Power Life.
Power Life ndio inayojihusisha na uzalishaji wa bidhaa hizi, na ukifika Power Life unapata huduma ya massage tiba, unapata huduma ya kusafisha mwili kwa maana ya kutoa sumu, lakini pia unapata huduma ya lishe tiba. Bidhaa zetu zote hizi, kwa mfano una changamoto ya pressure, sukari, mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, maumivu ya viungo, bidhaa zote hizi zinaweza kusaidia ukawa na afya bora. Maana tunatakiwa tutumie lishe kama tiba badala ya kutumia dawa kama lishe.
Namba ndo hizo hizo.
Kwa unapokula chakula lakini kinakutibu. Namba zetu 0675 11 46 56. Hivi ni viatu tiba kwa ajili kanyaga, ndio unapata nafuu kwenye maumivu yako ya mgongo.
Sawa. Yes. Kiatu tiba hivi ukikanyaga si ndio unafanya kama massage? Ah.
Hivi vyote unapata badala ya hii ni tiba ya reflexology, badala ya kufanyiwa na mtu basi wewe unavaa viatu hivi Na haya ndio mafuta yake unatumia, basi ukichukua unavaa, unatembea, unapaka, unavaa soksi, unavaa viatu, unatembea ndani ya dakika 30 45 umeshapona.
Napaka mafuta shilingi ngapi?
Karibu sana. Mafuta haya ni 20,000, lakini pia tuna size ndogo 10,000. Kwa maana
Hata anayeumwa enka je, vipi enka?
anayeumwa enka inasaidia kabisa, anapata matibabu. Yaani ni mfumo mzima wa mwili wa mwanadamu uko chini ya unyayo. Kwa hiyo unapovaa viatu hivi, ina maana unajitibu maradhi mengi sana, pressure, sukari, una balance weight.
Sawa.
Karibuni sana, karibuni sana Power Life kwa huduma bora, afya bora unaipata Power Life. Afya yako, mwili wako jukumu letu.
Do.
Power Life. Wape mwili wako afya yako hawa wakurekebishie. Bado tupo TWCC, bado tupo TWCC. Yes, bado tupo TWCC. Na tukizungumza hapa na kikuu, habari yako?
Habari yangu nzuri kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Amina Hassan Mpore,
Pore. Una ubuyu kutoka wapi?
ndio na ubuyu kutoka Dodoma.
Wewe unauza ubuyu huu ama nakuwaje?
Ninauza ubuyu. Sababu za kuuza ubuyu labda nikuambie.
Wewe unamuuzia nani kwanza hapa? Mbona kama ni wa mfano?
Huu hapa ni wa mfano wa kuonyesha.
Kwa hiyo unayo hizi.
Tunazo mibuyu mingi. Kwa hiyo hii sekta yetu ni ya ubuyu tu. Vifaa vyote tunavyoviona hapa vinazalishwa na ubuyu.
Ni ubuyu. Kwa hiyo wale ambao wanatengeneza ubuyu wananunua kutoka kwako haya material, ama wewe ndio unazalisha ubuyu?
Mimi nazalisha vifaa vyangu mwenyewe.
Ubuyu unasaidia nini kwani?
Ubuyu unasaidia mwilini, una vitamin C kwa wingi kuliko tunda lolote, una kalsiamu nyingi kuliko tunda lolote, na vile vile una zinc oxide. Kwa hiyo kwa matumizi ya binadamu yanafaa sana.
Kampuni yenu ni Tagefa.
Ndio.
Namba unakumbuka?
Namba ya simu ni 0756 77 29 25.
Yes. Tagefa Baobab Production.
Ndio.
Na sawa.
Yeah.
Kuna chai ya ubuyu hapa naambiwa.
Sawa, tuna mkaa wa ubuyu vile vile.
Mkaa wa ubuyu. Hiyo ni chai ya ubuyu.
Huu hapa.
Chai ya ubuyu
Kweli?
Chai ya ubuyu kabisa, yaani nzuri, ukinywa ukichanganya na tangawizi, yaani tunakuwa inakuwa safi bila matatizo yoyote.
Eh. Sawa, wote ni kampuni moja eh?
Kampuni moja ni Tagefa,
Sawa, na hadi mkaa wa ubuyu.
hadi mkaa wa maganda ya ubuyu
Ah, ndio ule pale.
ndio huu hapa.
Maganda yenyewe ni haya hapa.
Na maganda yale kule, onyesha mkaa.
Haya ni maganda ya ubuyu baada ya kutoa ubuyu hapa. Kisha tunasaga na mashine. Tukishasaga tunakoroga uji wa mhogo, tunaweka kwenye chombo kinachoitwa mixer. Baadaye tunahamisha kwenye chombo kinachoitwa extruder, ndipo inatoa mikaa hii.
Na inawaka vizuri.
Tunawaka vizuri mkaa huu, ni vidonge vitatu hivi vinatumia masaa 2.
Hautoi moshi.
Hautoi.
Yes, bado tupo banda la TWCC, wafanya biashara wanawake na wanaume pia vile vile wapo. Japo ni chama cha wafanya biashara wanaume. Chemba yao hiyo. Kutana na mdada hapo, unatabasamu, unauza nini?
Nauza hapa na vipodozi asilia pamoja na pedi za kufua ama taulo za kike.
Hivi kweli mwaka jana tulizungumza haya mambo. Bado zinatumika, watu wanaelewa sana.
Ya, kwa sababu bado tunaendelea kutoa elimu kwa watu, kwa kidogo mwamko wa watu kuzitumia na kujua umuhimu wa kuzitumia umekuwa ni mkubwa, umeendelea kuongezeka, wanaona umuhimu wake. Kwa wadau wapo, watumiaji wapo wanaongezeka, na ni swala ambalo bado tunaendelea kuomba kwamba watu waendelee kuwa na mwamko huo na serikali iendelee kuongeza juhudi katika kutoa elimu ya masuala ya hedhi salama kwa mabinti na hata kwa wanawake pia, ili kwamba tusaidie kupunguza takataka ambazo zinatokana na plastic, hizi pedi za, I mean, disposable pads, ili kuweka mazingira yetu sawa.
Kampuni inaitwa,
Inaitwa Ring Pad and Femicare Products.
na pia kuna lotion.
Yes, kama nilivyosema, vipodozi asilia kabisa.
Namba
Tunapatikana Kigamboni na namba zetu ni 0764 51 45 52. Tupigie unatupata kabisa.
penda business na waka waka hivi.
Asante, karibu sana.
Haya. Okay. Tuzungumze hapa. Nani anazungumza hapa? Wote.
Au kuna mmoja tu?
Hapo kila mtu hapa kuna section ya mtu, labda huyu kama ataangalia kwanza na mimi.
Yes. Tuanze na wewe, tuanze na wewe, tuanze na wewe. Yes.
Yes.
Wewe ni mambo ya mishumaa yenye harufu zake.
Mimi mambo ya mishumaa, sabuni ambazo za
Nakusikia.
na mambo ya mishumaa, vipodozi ambavyo ni pamoja na sabuni za chooni, sabuni za kufanyia usafi, ikiwemo hand wash, multipurpose, toilet cleaner, window cleaner ambayo tunaita glass cleaner, alafu tuna cleanser hii ya kusafisha miwani, yote tunatengeneza sisi pia.
Umeleta hii ya miwani safari hii, eh?
Hii ya miwani tunatengeneza sisi, sisi ndio tunawauzia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vyote hivyo tunatengeneza sisi wenyewe, kampuni ya Nenengo Magic Enterprises.
Namba zenu
Namba zetu ni 0752 45 00 32. Mimi naitwa Joyce Moshi, marketing manager ya kampuni ya Nenengo Magic Enterprises.
mnapatikana wapi?
Tunapatikana Mbezi Beach, Africana Rafia.
Sawa. Shukrani sana. Njoo upate mshumaa unatoa harufu yake. Tunabonga kidogo, eh? Hii ni chai bila shaka. Pana chai na nini na nini? Moringa.
Tuna majani ya chai, tuna sabuni za kuogea, tuna mafuta ya massage, skin care, ambapo tunauza kwa 5,000 na kwa 10,000. Pia tuna dawa mbalimbali kama vile dawa za kuongeza vitamin na protein kwenye mwili, dawa za kisukari, dawa za pressure,
Na hii ni kutoka Moringa.
kutoka Moringa Moringa.
Kwa hiyo kuna moringa nini hapa? Tea, moringa soap.
Tea bags, mafuta, soap, unga. Pia tuna pure oil, mafuta ya
Hongereni sana.
asante.
Mpo wapi?
Tuko Upanga Scout
Namba zenu.
0787607408 au 0713607408.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Stella Thomas.
Shukrani, kila la heri sasa. Pate mambo ya moringa hayo. Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Wande Edward Mlewa, jina la biashara Milambo Nyanyembe Herbal Products.
Milambo Nyanyembe Hembo.
Herbal Products, Mnyamwezi kutoka Tabora.
Hey, nakubali. Twende kazi.
Hapa nina dawa za vidonda vya tumbo inaitwa Mapasa. Hii dawa ni ya kulamba tu, hata kama una vidonda sugu kiasi gani, haikawii kufanya kazi, inatibu kwa haraka sana.
Sawa.
Na dawa ya mifupa kwa wenye shida yote za mifupa, ndio
Haichelewi kufanya kazi. Ehe. Naona dawa ya mifupa.
mifupa kutoka mwenye uti wa mgongo, hiyo ya goita, hiyo inatibu goita.
Na hii sawa.
Pia na dawa za tezi dume kina baba, tezi dume bila operation.
Bana zidume. Ile huduma ya kupima unateja, unapima, unatoa.
Anapima hospitali, anakuja anapata matibabu. Tunamshauri apime mpaka uvimbe kwa kina mama, dawa zipo.
Sawa sawa. Hongereni sana.
Shida ya presha, matatizo yote ya moyo, matatizo ya figo, inatibu.
Hongereni sana.
Asante.
Na zinatibu vizuri.
Zinatibu zimethibitishwa na Baraza la Tiba Asili.
Zimethibitishwa. Sawa, kila la heri hapo.
Asante.
Namba zako kweli.
Namba 0679 44 50 51. Napatikana Magomeni, Usalama, soko jipya, ghorofa ya pili, 121, na Tabora tunapatikana, na popote pale tunakutumia, hata iwe nje ya Tanzania.
Shukrani sana. Sawa.
Haya.
Mama anatengeneza dawa ya kusafisha miwani. Na hapa wanatoa huduma za miwani na huduma za macho, kliniki ya macho. Si wengine ni wale wale wanajiita Optical Center ambao kwa Dar es Salaam wapo pale karibu na Kawe
Optical Center, kliniki ya macho.
Karibuni dawa hapa ya Moringa.
Maringo pale roundabout, kabla hujafika pale jengo la Kemet House, zamani EFM. Yes, sana pale.
Moringa, Moringa,
Karibu. Nashukuru sana. Habari za leo ndugu mtangazaji?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Kumbushe watu jina.
Mimi kwa majina naitwa Wilson Shamshama, ni meneja mtendaji kwenye hii kliniki ya macho inaitwa Optical Center. Kwa hiyo niwakaribishe sana wanaotutembelea kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, waje watembelee banda la TWCC opposite na Maliasili. Ukija huku utakutana na vitu vingi sana ikiwemo upimaji wa macho na utengenezaji wa miwani papo hapo, ikimaanisha tutakupima macho na tutakutengenezea miwani muda huo huo. Hizi ofa zetu zote zipo ni msimu huu wa Sabasaba pekee. Ukitukosa kwenye Sabasaba, basi ndio hivyo, utatufuata kwenye jengo la Knet House, zamani EFM Radio, Kama ndugu mtangazaji alivyotutambulisha.
Yeah. Sawa, namba zenu.
Namba zetu ni 0, naomba ni okay.
Uchukue, utaje vizuri.
Sawa.
Yes.
Ni namba zetu ni 0764 957599. Karibuni sana Optical Center kwa afya ya macho yako.
Asante ndugu yangu. Karibu. Sawa, tuko vizuri eh? Bado tuko TWCC na tunazungumza na wafanyabiashara hapa. Uko kijana wa kike hapa. Maana ukisema vijana unajua na wanaume. Tuna kijana wa kike hapa. Mambo? Unaitwa nani? Nani? Comfort Verat. Kutokea wapi? Manyara. Umetuletea nini Dar es Salaam? Eh? Eh? Sana sana tuko Manyara ama Dar es Salaam pia anapatikana. Aha, mnatengeneza mwenyewe na mna package fresh. Hongereni sana. Namba zenu? Sawa, hongera na kila la heri. Okay, tuzungumze na brother hapa. Wewe umeleta bidhaa gani? Kutokea wapi? Kutokea Rukwa, bidhaa za chakula kama nini?
Nimeiona.
Eh.
Mambo. Yeah, niko Sabasaba nimetumia
Namba zenu?
Yupo na
Kampuni yenu inaitwaje? Mko kama wangapi? Hongereni sana wazee. Hizo ndio bidhaa zao hapo za chakula. Kule tulizungumza mtu wa mafuta kule kutoka Manyara. Hapo unatokea wapi?
Natokea Rukwa.
Unatokea Rukwa kama yule kijana?
Mama.
Mama. Sasa huyu kijana sasa kutoka Rukwa?
Ametoka Rukwa, lakini mimi nimetokea wilaya ya Nkasi.
Sasa. Ah, wewe umeleta bidhaa gani?
Nimeleta bidhaa zinazotokana na maharage. Lakini nina bidhaa kama hii biskuti ambayo imetengenezwa kwa unga wa maharage.
Angalia kuna message imekuja.
Biskuti ya maharage.
Ndio. Pia nina hii hapa keki imetengenezwa kwa unga wa maharage.
Sawa, kampuni yako inaitwaje?
Ramacha.
Namba zenu?
0787 54 75 73.
Mtu akitaka biskuti kwa wingi mnaleta?
Ndio.
Kweli?
Ndio, tutamletea. Asante.
Haya, sawa sawa. Tuzungumze na bidada hapo. Naona ulikuwa unajasa jasa hivi mambo fulani.
Nataka kuchukua hodari.
Jua akaunti hodari hapa
Kula akaunti hodari wanajazania benki. Wamewavamia hadi huku.
mpaka huku mwanao ndo wawezeshaji wetu wakuu hao.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mosi Hasani Nyale, nimetokea Dodoma.
Sawa sawa. Na bidhaa gani?
Bidhaa zangu mimi nimeleta za usindikaji wa mbaazi, kutengeneza unga wake, kukoboa mbaazi zake zenyewe na asali.
Kampuni inaitwaje? Macfood. Namba zenu?
Namba zetu ni 0755 258 954. Nyingine mteja wa 15 73 71 71.
Hadi asali.
Hadi asali.
Nayo ni ya Dodoma.
Hii ya Sumbawanga.
Ah.
Karibu sana.
Sawa, karibuni sana mpate asali ya Sumbawanga, kampuni yao ni watu wa Dodoma wakifanya hizi bidhaa nyinginezo nyingi kabisa. Safi. Mkubwa, una bidhaa gani wewe? Na hii ni mafuta alizeti.
Au ni unga wa bustani.
Aha. Ah, okay. Ambayo yanatokea Singida.
Mimi natokea Dodoma Kibaigwa.
Okay. Biashara nzuri. Si haba.
Pia hapa
Okay. Kampuni yako inaitwaje?
naitwa Marega Millers.
Namba zenu?
Namba yangu ni 076293.
Mafuta alizeti safi kabisa ya Rega 23. Hii hapa 5,000. Napika nini? Nzuri kabisa. Huyu ndio wa unga. Shosta. Habari. Unaitwa nani? Sawa. Hivi utaje namba yako? Namba sikutaja.
Nitaja.
Wewe unatokea wapi? Sumbawanga, Rukwa umevamia.
Mahindi. Maana huko kwa huko ndo mambo ya mahindi.
Ndio tunalisha nchi.
Mnajisifu wenyewe. Sawa na hongereni sana. Kampuni inaitwaje? Namba zenu?
0704 35 27 07. Tunapatikana ofisi ya Segerea Chumba.
Na wewe ndo afisa nani jina lako?
Mimi
Jina
jina langu naitwa Mary Grace.
Resak Sembe, Resak unga lishe, Resak unga lishe, ulezi, maharage. Hii ni nini? Samaki?
Hapana.
Hiyo nini?
Masega nani hayo?
Asali ya masega.
Ah, asali ya masega. Unajua basi samaki kaeka kwenye mafuta umekomoa hapo sasa.
Hiyo ni asali ya masega.
Unaitwa nani?
Naitwa Priska Diana Malei.
Kutokea kampuni gani?
Natokea kampuni ya Bonus
Ambayo iko wapi?
ambayo inapatikana Manyoni katika mkoa wa Singida.
Wewe kutoka Manyoni mpaka Dar.
Kutoka Manyoni mpaka Dar.
Unaweza kuwalisha watu wa Dar?
Zaidi ya Dar, kwa sababu nafanya biashara ndani na nje ya nchi. Kampuni hii inajishughulisha na asali pamoja na mazao yanayotoka kama vile vumbi la nyuki, gundi, pamoja na mafuta ya alizeti.
Umesema hiyo vumbi la nyuki.
Yes.
Kwa nini umetaja vumbi la nyuki?
Nimetaja vumbi la nyuki kwa sababu vumbi hili ndio linastahimili sumu, kwa sababu kutumia vumbi la nyuki ni zaidi ya asali.
Linatumika pia na wanaume.
Inatumika sana.
Vumbi la nyuki.
Yes.
Kweli?
Kweli.
Eh, jamani, mmeletewa vumbi la nyuki.
Pamoja na
Nasaidia nini? Eh, hatari. Namba yako? Mama wa vumbi la nyuki. Kubali. Ni mkubwa. Habari. Salama kweli. Kuna nini hapo?
Mafuta ya karafuu na sabuni ya karafuu na lotion.
Hongera sana. Kampuni yako. Jina lako
Jina langu kabisa naitwa Joyce Luis. Jina la kampuni inaitwa Joy. Inaitwa Joy.
Namba zenu. Namba.
Namba ya simu ni 0713266419.
Iko mkoa gani?
Iko Dar es Salaam, Mbezi Luis.
Ukija hapa kama una hela unalipa pesa. Unamalizana safi. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Fadhila Abdalla. Naitwa Fadhila Abdalla, niko hapa kwa niaba ya Matilda
Ambayo iko wapi Matilda?
Chanika.
Chanika. Unatengeneza nini?
Mafuta ya nazi, mafuta ya karoti, mafuta ya mgando na mafuta ya mgando ya nazi.
Mazuri.
Mazuri sana, yanafanya ngozi inakuwa soft na inakaa kwenye ngozi kwa muda mrefu.
Namba zenu?
0713256362.
Mungu awabariki. Kaka, mambo vipi?
Salama mzee, kwaje kaka?
Eh bwana, ulitumia nafasi ya TWCC ujiunge.
Yeah. Yeah.
Haukujishtukia wala nini kwamba washikaji wao wanaingia chama cha wanawake nini nini?
Mimi sijashtukia kwa sababu mwisho wa siku lazima ufanye mambo yaende na ufikie malengo ambayo umejipangia.
Sawa. Wanawasaidia ama wanawapendelea wanawake?
Hapana, wote kwa pamoja hapa, hakuna aliye zidi, yote tunakuwa sawa kabisa.
Na umeona manufaa ya kujiunga na chama
Kabisa kabisa, inasaidia kwa mfano hapa inatuweka viral kidogo.
Sawa.
Watu wanajua kama TWCS sisi ni nini, na mwisho wa siku napata kile unachostahili kupata.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadati Juma Jabiri, mwakilishi kutoka Faima Product Company Limited ambayo iko Tabata Segerea.
Unatengeneza nini?
Tunajihusisha na mafuta ya nazi kama yanavyoonekana hapa, mafuta ya nazi ya kupikia, unatumia kupaka pia. Kuna mafuta ya mgando haya hapa ambayo tunatumia nazi tunatengeneza. Kuna sabuni hapa, kuna shower gel, sabuni ya maji, kuna lotion, kuna lip balms pia, na kama unavyoona hii natural body butter, kuna scrub hapo. Kuna aloe vera gel hapa, zote tunatengeneza sisi kwa mikono yetu wenyewe. Tupo Tabata Segerea, inaitwa Faima Company Limited.
Namba Zenu.
0655 67 56 99. Naitwa Sadati Juma Jabiri.
Sadati Juma Jabiri, mtu mbali kutoka Faima. Hatari kweli kweli. Mambo ya asali, korosho na mbwembwe nyinginezo.
Karibu. Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Kaifa hali?
Taib, unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Musa Amri, kampuni yangu Han House toka Tabora.
Mashaallah, kutokea wapi? Tabora moja hiyo.
Tabora moja.
Safi, kwema.
Wema za kazi.
Salamu, umetuletea nini?
Nimekuletea asali mbichi toka Tabora na asali nyuki wadogo na korosho na godondi, ndio hivyo vipo hapo mezani kwangu.
Hizo korosho pia zinatoka Tabora?
Hizo zimetoka Mtwara.
Ah, Mtwara.
Asali imetoka Tabora.
Safi. Namba zenu.
Namba zetu ni 0754316862 na nyingine 0715 94 15 27.
Tupate. Yes. Sawa.
Haya, endelea na huyo.
Ni mkubwa unaitwa nani?
Naitwa Hidaya Amri
Bi Hidaya kutoka kampuni gani?
kutoka kampuni ya Honey House Tabora.
Tabora. Sawa sawa. Mnafanya vizuri.
Tunafanya vizuri sana, ndio
Wewe. Mungu awabariki sana.
tunashindwa tu masoko ya nje, lakini tunafanya vizuri sana kwenye package, kwenye usambazaji na kwenye kuchuja. Kama unavyoona asali yetu iko safi.
Na kwa nini mnashindwa kupata masoko?
Tunashindwa kwa sababu hatuna contact ya watu wa nje. Nje tukipata, tulikwenda Rwanda, there was a time nilikwenda Rwanda, nilipata tenda ya tani ngapi sasa? Kontena mbili nitazisafirisha mimi kuzipeleka Rwanda, eh?
Swali. Twende. Hello, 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 hello. Endelea. Hey, ulisema?
Nilikwenda Rwanda, tulikwenda katafuteni masoko. Namba yangu ya simu ni 0754 31 68 62.
Haya, hongera sana.
Asante.
Kampuni hiyo hiyo eh? Sawa sawa. Kampuni ni hii. Ameona kampuni tofauti.
Hapa kuna mafuta ya mimi naitwa
Eh? Turudie.
Aendelee mafuta ya nyonyo.
Kuna mafuta ya nini? Ya nyonyo, na nini?
na
Ah, kampuni inaitwaje?
kampuni inaitwa Mainda,
Sawa sawa, iko wapi?
iko Tabata.
Tabata, Dar es Salaam. Sawa, hongereni sana. Namba zenu.
Namba yangu 0755 25 45 21.
Wewe ndo Mainda?
Mainda ndo mwanangu.
Ah, mwanao. Mimi na Bondei. Mainda, Anginywe.
Bado kama
Mwinyi. Bado.
safi.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Mama
Kutoka wapi?
Mtwara Masasi.
Kampuni?
Inaitwa Yerusalemu.
Safi. Mnatengeneza nini? Ama mnazalisha nini? Korosho.
Ndio.
Tamu.
Sana kuliko yani ukisikia korosho kutoka Mtwara, ujue kweli hiyo ni korosho. Yani sio ya kibongo. Ya kibongo anatia mafuta, mara iko pilipili, lakini sisi natural. Unatoa likoni, unavunja, unamkabidhi. Na maana ni hii hapa ni nzuri kabisa. Kwa tofauti na mara yote. Korosho yangu ndio the best.
Hiyo shilingi ngapi?
Hii 20,000.
Ah.
Hiyo kilo moja, ipo ya shilingi 5,000, ipo ya shilingi 10,000 mpaka shilingi 1,500 ipo.
Hongera sana.
Asante.
Namba?
07 16 76 53 90.
Kampuni ndo MJ.
MJ.
MJ Products. Products. Haya bana. Hongera sana.
Asante.
Okay. Mambo ya unga wa lishe haya. Wewe una tofauti gani na unga wa lishe zote nilizozungumza nazo?
Unga wetu wa lishe una tofauti kubwa sana na zingine kwa sababu vitu tunavyotumia sisi ni bidhaa quality na unga wetu sisi unapatikana tu, yani si nikwambiaje, lakini unga wetu sisi ni mzuri sana kuliko
Anaogopa kamera huyo nafikiri.
Sawa sawa. Okay. Na ni unga wa nini na nini? Maana nikutana na soya na nini na nini.
ya hapo. Kuna ugali lishe. Ugali lishe huu tunaweka nuts na ugali. Huu unapika ugali kama ugali.
Sawa sawa.
Unaweza ukapika ukawa mboga katika familia yako. Na hapa pia kuna Imara Lishe, huu ni unga wa unga pia una nuts na viazi lishe ya na huu pia unga wa wimbi ambao tumechanganya vizuri pamoja na sukari. Na pia tunajishughulisha na upatikanaji wa viazi lishe, tunalima viazi lishe na tuna unga wake kabisa.
Wewe kampuni ndio Imara Unaitwa nani?
Naitwa Fida Sweka, kampuni inaitwa Sky Food Product, tunapatikana Morogoro. Tunazalisha bidhaa za kilimo hai zisizo na kemikali. Tunatengeneza wine ya aloe vera, lakini pia tuna process chili kwa kutumia spice ya coconut, lakini pia tunatengeneza pesti mbalimbali kama ya vitunguu swaumu pamoja na kitunguu swaumu, tangawizi na limao ambayo zinatumika kama tiba au viungo kwa ajili ya vyakula mbalimbali.
Upo wapi?
Tunapatikana Morogoro.
Hapa Morogoro.
Mzumbe.
Ah, chuo ama eneo.
Hapana, maeneo jirani na chuo.
Sawa, namba.
Unaweza kutupata kwa 0714340885.
Sawa. Sky. Okay. Wewe unaitwa nani shosti? Maana ulikuwa umejiachia chini hapo. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Naomi Alex.
Naomi Alex. Wewe umepiga kiswaga RX. Naomi RX.
Yeah, jina yangu lenyewe la kizungu.
Hii korosho za nini? Mbona zimeungua?
Hapana, hii ni korosho ya ginger. It's been coated by ginger.
Ah.
Then tuna hii hapa ni korosho ya vanilla, inatengenezwa kutumia vanilla. Tupo na hii hapa ni ya chili, kwa kutumia chili. Then ipo hii hapa ni oil roasted cashew nut. Tupo vile vile tuna cashew nut butter na peanut butter. Hizi zote ni bidhaa za Feda Food guys.
Okay.
It's Feda Food product.
Keda Food Product. Ambayo iko wapi?
Yeah. Iko Toa Ngoma ni 07 12 05 0712 01 54 29.
Namba? Okay, RX.
Yeah, thanks.
Sawa. Bado tuko hapa tuzungumza na warembo wengine hapa. Kutana mrembo akipanga panga korosho. Zinatoka wapi?
Naitwa Mariana Maruma.
Korosho zinatoka wapi?
Korosho zinatokea Mtwara.
Kaa tu comfortable, usiegemee.
Korosho zinatokea Mtwara.
Korosho zinatoka Mtwara. Kampuni yako inaitwaje?
Kampuni yangu inaitwa Karembo Product.
Na inadili na korosho tu.
Hapana, tunaadili na uuzaji wa korosho na pia na bidhaa ambazo tunatengeneza kutokana na korosho, kama vile unga wa lishe ambao ndani yake una korosho, pia tuna siagi ya korosho.
Kama sawa. Namba zenu Karembo.
Karembo Product, namba zetu za simu ni 0714 38 77 52.
Ulikuwa umejiandaa mwenyewe.
Karibu.
Unaona hapo ulivyokamia.
Asante. Asante.
Haya shosti, au ongee wewe.
Utaisoma tu hapo.
Jipange basi hapo. Si una nini zile business card? Yes, tutatumia business card zako. Wewe una bidhaa gani?
Karibuni sana. Mimi na bidhaa ya mvinyo, mvinyo wangu ni wa wine, I mean ni wa zabibu ambao nimechanganya na flavor ya rosemary. Zabibu kutoka Dodoma, ni natural, sijaongeza
Andika hapa namba kubwa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Kampuni hiyo?
Namba ya ofisi.
Dodoma.
Hapana, niko kampuni yetu iko Mbeya. Lakini zabibu tunachukua Dodoma.
Mueleza.
Asante.
Namba zenu.
0727 557.
Haya. Mambo. Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Diana, kutoka kampuni gani?
Natural Hands.
Unadili na nini?
Najina asali na sabuni.
Okay, uko wapi?
Kampuni iko Mbagala.
Namba zenu.
0627230535.
Sema asali nini?
Asali na sabuni. Sabuni ya asali ni mchanganyiko wa tango na karoti.
Wewe unatumia?
Ndio. Ndio nayotumia kama unavyoniona uso wangu.
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Diana.
Diana. Kampuni ndio?
China.
P. Okay. Shukrani sana.
Asante.
Sawa. Bado tuko hapa kuzungumza wote, kila mmoja atafikiwa. Mwenge uruki kijiji. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Masiti Musa.
City. Ndio kampuni gani?
Majina ya biashara naitwa Mama Afrika.
Mama Afrika. Wewe ndio Mama Afrika. Okay. Mama Afrika anatengeneza nini?
Mimi nina bidhaa zaidi ya 10, lakini kwa leo chache ziko hapa.
Ah.
Nina unga wa lishe wa aina tatu, nina mtindi, nina coconut butter, nina nutrition drink, nina soya drink, nina
Sana.
Asante.
Namba zako.
Namba zangu ni 0765 41 06 70. Napatikana Rukwa, Sumbawanga.
Kuja na huko.
Nimekuja na ungo kama kawaida, maajabu lazima nije nayo.
Haya, wewe unatoka mkoa gani?
Mimi natokea Rukwa.
Ya huko.
Ya kama kawa. Mimi naitwa Imelda Thomas, ni mmiliki wa kampuni ya Lucky Food Product. Ni pia ni mkufunzi wa vijana na wasichana kwa ujumla, ni vijana, kundi la vijana na wamama ambao wanasema hakuna kazi. Kwa hiyo ninawapa elimu hiyo, mbali na kutengeneza vitu vyangu, lakini pia natoa elimu hiyo kwamba kazi zipo zinapatikana. Kumbe na Rukwa ni Rukwa ruka.
Rukwa mmechangamka sana Rukwa.
Rukwa ruka.
Ruka.
Kwa lazima uruke ndipo utakapokuwa sawa na sisi. Kumbe tunafanya kazi nyingi sana za kuelimisha vijana, za kutengeneza product za aina nyingi.
Ah.
Product ni nyingi tunazotengeneza. Kuna unga wa lishe ambao unahusika na watoto ambao wanapata, natoa elimu ya watoto, wa mama, wa baba kama wewe. Na ni wa kwanza kutengeneza vyakula, lakini ni wa mwisho kuvitumia tunavyovitengeneza sisi. Kumbe natoa elimu hiyo hospitali, mashuleni, watu wajue kutumia chetu, tutumie chetu, tusitumie cha jirani. Changu ni kizuri kabla ya chako siku zote. Chetu ni kizuri au changu ni kizuri.
Sasa kampuni yako inaitwa Lucky?
Lucky Food Product.
Sawa sawa. Namba zako?
Ndio, namba zangu utazipata hapa.
Sawa, nikikutajia hapa namba ni 0621 87 44 65 au 0658 96 35 14. Yes. Kalindi Kanya.
Kanya, Kalindi Kanya ni mama mmiliki wa Lucky Food Product, ni mama ambaye nimethubutu kufanya hivyo na naeleweka, sio kwamba kwa sababu najitangaza, ninakubalika.
Sawa.
Nakubalika shule, nakubalika hospitali, nakubalika dukani, nakubalika jikoni. Ukija jikoni mambo yako
Mama na maneno mengi sana. Si mchezo, lakini bidhaa zake nzuri sana.
Karibu sana.
Kutokea Rukwa.
Ndio.
Rukwa Ruka.
Ruka.
Rukwa Ruka. Na Rukwa wamejaa kweli kwenye TWCC mwaka huu Sabasaba.
Karibu sana. Tumethubutu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.